Kwa siku zote hizi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ni heshima yangu nimlete mke wangu aje aombe kwa ajili ya neno la Mungu. Aombe. Aombe kwa ajili ya ujumbe huu wa leo. Mungu yuko hapa. Wala hatuna mashaka. Labda kabla hajaomba, kama alivyosema baba askofu, tuna ibada tatu, lakini ile ibada ya tatu ni ya muhimu sana kwa wale wote mliookoka na kuombewa na kuponywa. Tutakuwa na maombezi maalumu ya Roho Mtakatifu na kukuombea baraka, kwa sababu tunaenda kukamilisha. Alafu na Jumatatu jioni moto utaanza kuwaka. Jina la Bwana libarikiwe. Tumemwona Mungu akifanya mambo makubwa. Kwa hiyo alika jirani yako, uwe umeokoka hujaokoka, usikose kwenye ibada ile ya baraka. Karibu mtumishi wa Mungu.
Funika macho yako tuombe sasa. Mtakatifu Mungu wetu mwaminifu, sante kwa ajili ya jioni ya leo Bwana. Jioni tulivu iliyopata kibali machoni pako. Ni wakati mzuri wa jua kupunga huko mahali hapa kwa ajili ya kutuhudumia. Mfalme wa wafalme, tuko mahali hapa kwa ajili yako Bwana. Mungu, tukuone jioni ya leo. Tukuone mfalme wa wafalme. Mungu mwenye nguvu zote na mamlaka, tembea katikati yetu. Roho Mtakatifu, nafasi hii ni yako. Onekana, ponya Bwana, ganga mioyo ya watu wako. Mtumishi wako anapoenda kulinena neno lako Bwana majeshi, likaponye, likafungue wote waliofungwa. Jioni ya leo Mfalme Yesu, uwepo wako na nguvu zako zikaonekane katikati yetu. Jemedari wa vita, tumeendelea kukuona Bwana Yesu. Hata leo Mungu tunatarajia kukuona Mfalme wakati wote Bwana, ukaonekane, ukatende makuu Yesu, ukainua watu wote waliochoka na kukata tamaa, waliovunjika mioyo Bwana, wenye shida, wenye mapepo ukawafungue, walionewa na nguvu za giza Bwana zikawaachilie jioni ya leo. Yesu akaponywe, Yesu akafunguliwe kwa ajili ya utukufu wako. Watu hao wamekaa kimya, wanakusikiliza wewe kupitia mtumishi wako Bwana, ukaseme na kila mmoja. Yesu wa Nazareti, tuko mahali hapa Bwana, sisi kazi ya mikono yako. Yesu, katembee kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Sante kwa nguvu nyingi, sante kwa uwepo wako, sante kwa neema yako. Hatuna mashaka Bwana, tunajua naenda kusema nasi, tunajua naenda kumtumia mtumishi wako kupitia neno lako tukaponywe jioni ya leo Mfalme, katika jina la Yesu wote tuseme amina. Mbarikiwe na Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe. Wakati fundi mitambo kinirekebisha, nafikiri umeshanielewa sasa hivi. Tunamshukuru Mungu kwamba kwa siku zote amekuwa akitenda mambo makubwa. Naomba sasa wahudumu wa mkutano mwanyamazishe watoto wanasema kama wanacheza wanafanya nini ni baraka. Ukiona analeta vurugu ujue kuna wageni. Sasa tuliza kwa mkono. We unamueleza lakini weka mkono, kemea hizo roho, sio yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Leo hii nikawa namuuliza Mungu niseme nini. Wakati naendelea kuomba, Bwana akaniambia nihubiri kwa habari ya uponyaji wa kimungu. Tunaposema uponyaji wa kimungu tunamaanisha nini? Maana yake ni nini? Na ni kitu gani? Maana tunaenda dozi kwenye maeneo yote. Tunaposema uponyaji wa kimungu ni uponyaji wa kimiujiza kupitia neno la Mungu, Biblia. Sijui unanielewa? Uponyaji wa kimungu ni uponyaji wa kutumia neno la Mungu baada ya njia zingine za kibinadamu kushindikana. Sasa Mungu anaingia kati kushughulika kuleta afya ndani ya mtu aliye mdhaifu au ni mgonjwa. Na kama nilivyosema siku zote, katika siku za mwisho kuna mambo Makubwa yatasumbua dunia. Naomba unisikilize. Katika siku hizi za mwisho kuna mambo mawili yatasumbua dunia. Jambo la kwanza, kwa habari ya kushuka kwa uchumi. Hali ngumu ya uchumi itaporomoka, kila mataifa watatafuta suluhisho kuleta majibu, na huu ni mkakati wa shetani kukamata uchumi wa dunia ili awakamate wanadamu wamsujudie yeye. Sasa ni namna gani utafanya? Ndio zile kanuni za jana, kwa habari ya zile kanuni kama 4 au 5 nilizokuhubiria jana, nikasema ili ufanikiwe na ubarikiwe kwa sababu umeokoka, lakini Yesu hataki upate shida, na ndio maana ameahidi. Nikasema kwamba ni lazima uishi maisha matakatifu, maisha ya haki, uache dhambi. Kama ni dhambi, utubu dhambi, uishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kanuni ya kufanikiwa, ya kubarikiwa, lazima uache dhambi, kwa sababu Mungu yuko kinyume na dhambi, na maandiko yanathibitisha. Mithali 28:13, Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Mtu anayetenda dhambi hatabarikiwa, bali akiziungama na kuziacha atafanikiwa, atabarikiwa. Hiyo ndio kanuni ya kwanza. Kwa hiyo wale watu wanaodanganya, pokea, pokea miujiza, panda mbegu wakati hujatubu dhambi, hapo unachukuliwa pesa tu. Mungu ni wa kanuni, Mungu ni wa utaratibu. Nikasema kanuni ya pili, ni muhimu sana ufanye kazi kwa mikono yako. Mikono yako, fanya kazi inayoeleweka. Mungu habariki hewani, anabariki kutegemea kile unachokifanya. Unafanya kazi gani? Kanuni ya tatu nikasema lazima utoe sadaka, sadaka, zaka na sadaka mbalimbali. Na kanuni ya nne nikasema lazima uwe muombaji, uombee hiyo kazi, uombee maisha yako. Ule hizi kanuni ni za msingi sana sana, ni za muhimu mno. Sasa watu wanafikiria Mungu hafanyi, Mungu ni wa utaratibu. Sasa ili ufanikiwe katika kipindi hiki, ujue kwamba uchumi utatikiswa, lakini hata kama ukitikiswa, kama ukifuata kanuni, ukikaa kwenye kanuni. Na ndio maana jioni ya leo nitazungumzia uponyaji. Ninaposema uponyaji, sio mwili tu, ni roho, mwili na nafsi. Utu wa ndani lazima upone, lakini sio nje, hata maisha yako lazima yapone, kwa sababu sio mpango wa Mungu uwe masikini, uwe fukara, ule kwa shida, ulale kwa tabu. Yaani hili neno limekaa sana, sijui kwa nini, na ndio maana wengi wanamkosea Mungu. Kwa hiyo sasa unatakiwa upone maeneo yote, maeneo ya rohoni, maeneo ya mwilini, maeneo ya akili yako, maeneo ya mwilini. Jana nilizungumza Yohana alivyokuwa anamwombea Gayo katika maeneo matatu. Waraka wa tatu wa Yohana mstari wa pili anamwombea Gayo. Huyu Gayo aliokoka na alikuwa anajitoa na kwa watu wa Mungu, lakini Gayo alikuwa ni fukara, masikini. Yohana alivyotunzwa na Gayo katika safari za Injili, akaona hapana, nisimwache hivi hivi huyu Gayo, lazima nimwombee. Ndio akamwombea, anamwambia mpenzi, ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Ina maana tuna mamlaka ya kuombea kazi yako, tunaombea biashara yako, tunaombea masomo yako, lakini sio hivyo tu, lazima na afya yako. Na ndio maana jioni ya leo nitazungumzia uponyaji wa kimiujiza wa neno la Mungu baada ya madaktari kushindwa. Kwa hiyo ukisoma vizuri utaona mfumo wa dunia unafika mahali hauna majibu. Kama sasa hivi saratani au mnaita kansa haina tiba. Nimekutana na watu wa namna hiyo.
Figo haina tiba, kisukari haina tiba, presha haina tiba. Madaktari mabingwa wameshindwa kuleta dawa ya kansa. Hawana dawa za kansa, hawana dawa za figo, hawana dawa za kisukari, wataipoza tu. Sasa magonjwa haya sio mageni. Ukisoma Biblia, Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 15 hadi 61, Mungu alikuwa anazungumza na wana wa Israeli, anawaambia wana wa Israeli, kama usipotaka kufanya maneno na kutii sheria hizi. Sasa mstari wa 58 hadi 61 anasema nitawapiga kwa magonjwa mazito hata yasiyoandikwa katika kitabu cha Torati hiki. Unaona? Sasa ukisoma mle ndani hiyo 15 28 15 anasema nitakupiga kwa kifua kikuu, kwa kuwashwa, nitakupiga kwa bawasiri, nitakupiga kwa pele. Na ndio magonjwa yanasumbua, bawasiri, pele, kifua kikuu na magonjwa mengine. Sasa haya yanatokana na watu kutenda dhambi. Ukitenda dhambi, ulinzi wa Mungu unaondoka. Mashetani yanaruhusiwa, yanakupiga. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Ayubu, Ayubu alikuwa ni mwenye haki. Ukisoma Ayubu sura ya kwanza, tunajifunza nini jioni ya leo? Kwa habari ya uponyaji wa kimungu. Shetani anaweza akashambulia biashara yako, shetani anaweza akashambulia kila kitu, lakini usifike mahali pa kumwacha Yesu, usifike mahali pa kumwacha Mungu. Sura ya kwanza unaona shetani alivyoomba kibali, nilizungumza, lakini nataka nizungumze sura ya pili yote. Sasa wengine, hasa kwa watoto wa Mungu, wanaweza kusema hasa ugonjwa huu yamkini amemkosea Mungu. Dhana za Wayahudi, mtu alikuwa akiugua walikuwa wanasema huyu amemkosea Mungu, ndio dhana zao, yaani katika imani yao. Sio kila ugonjwa mtu amemkosea Mungu. Ziko sababu, nitakueleza kidogo. Ziko sababu. Ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, Ayubu alikuwa ni mwenye haki, mtakatifu, aliyemcha Mungu, alitoa sadaka, lakini shetani aliona wivu akaamua kumpiga Ayubu. Natangulia na utangulizi ili somo langu liende vizuri. Huyu ni mwenye haki, huyu ni mtakatifu. Ndio maana wengine wanasema na nyinyi walokole mnaumwa, tuko duniani. Kuumwa kupo, lakini Mungu ameahidi. Ukisoma Kutoka 23 mstari 25 inasema hivi, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Ina maana kwamba ukiokoka unamtumikia Mungu, anabariki maji, chakula, lakini hata ugonjwa ukija anauondoa. Usiung'ang'anie ugonjwa ulio nao. Yesu ameahidi kuuondoa. Mwambie jirani yako kupona ni lazima. Sasa Ayubu alikuwa ni mtakatifu. Shetani baada ya kupiga mifugo na watoto kufa, Ayubu hakumkufuru Mungu. Mara ngapi umepata tatizo unasema wewe Mungu uko wapi? Wewe Yesu uko wapi? Wewe mbona uniponye mimi? Umekufuru na kukufuru. Jioni ya leo tengeneza midomo yako. Umemkufuru Mungu, ndio maana tatizo halitoki. Lazima utubu dhambi kwa manunguniko, kwa kukashifu, kwa kusema Mungu hayupo, Mungu haponyi. Yesu anaponya. Hata kama unaumwa, Yesu anaponya. Yesu anaponya. Sikilizeni wa Tanzania, Yesu anaponya. Miaka 35 Nimeona viwete, nimeona viziwi, nimeona mabubu, wenye ukimwi, wenye kansa, waliotolewa vizazi. Kulikuwa na mama mmoja. Huyu mama aliolewa, baadaye akapata tatizo la uzazi. Kakaa miaka 8 bila mtoto. Matokeo yake shetani akamshambulia. Alipomshambulia akatia ugonjwa, wakakata mirija yote ya uzazi. Ina maana kushika uzazi hamna. Yule mama akaenda kanisani, kaombewa we Dar es Salaam. Akafika mahali akachoka. Wakahamia Mtwara. Nisikilize vizuri. Mungu Yesu anachotakaga, anatakaga mambo magumu. Haponyi ugonjwa ambao unaponya kwa madaktari. Anashughulika na magonjwa magumu mazito. Na ndio kazi yake hata jioni ya leo. Akaja Mtwara akawa anakaa jirani na mshirika wangu. Akamwambia wewe twende kanisani. Sasa mimi nimeshakwenda sana kwa walokole huko. Nimeombewa we, nimeshachoka. Na mimi kwanza niliokoka, lakini nimeamua kuchoka. Sipati mtoto, Yesu wenyewe simuoni, sipati mtoto, nimechoka hata kanisani siendi. Kasusa. Akamwambia twende. Sema kama kuombewa nimeombewa. Mikutano mikubwa nimeenda. Yamkini huko hapa. Nisikilize jioni ya leo. Umeombewa sana na mpaka umefika mahali umekata tamaa. Nisikilize, Yesu yuko hai, ana uwezo mkubwa kuondoa hilo tatizo ulilo nalo lililokutesa miaka mingi. Yuko hapa ukiamini. Karabosekere. Yule mama baadaye akakubali kuja kanisani, akanieleza historia yake mpaka akamniambia sasa mume wangu anataka kunipeleka India, Apollo, hospitali kubwa sana huko India. Wakatengenezea mirija ya bandia ili wapandikize na mtoto. Ndio mipango. Nikamwambia hivi hivi unamuona huyu Yesu hawezi, unaamini madaktari zaidi? Yaani watu tumefika mahali tunaamini hospitalini kuliko huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Sisemi usiende hospitali. Kama umeshindwa hospitali, umeambiwa ugonjwa hauwezekani, sasa peleka kwa Yesu. Kabla sijaendelea niende kwenye andiko langu ili tuende vizuri. Mathayo 8 mstari wa 14 hadi 17, uponyaji wa kimungu. Hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro, akamwona mkwe wa Petro, mamaye mkewe, amelala kitandani, hawezi homa. Akamgusa mkono, homa ikamwacha, naye akaondoka akawatumikia. Hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi. Kisoma Biblia za Kiingereza inasema akawaponya wenye magonjwa, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutoa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Hiki kitabu ameandika Mathayo mtakatifu, mtumishi wa Mungu. Naomba hii madhabahu itoke sasa. Yule mama, nisikilize, naendelea na ushuhuda ili unielewe vizuri. Alipokuja akanieleza alivyoombewa sana. Nikamwambia shida yako wewe, una tatizo. Tatizo ni imani. Na umeona ugonjwa huu, tatizo lonalo, yani haiwezekani kwa maombi. Unaamini madaktari ukienda India utafanikiwa. Lakini yuko Mungu aliomba. Akaniambia, mchungaji, usinidanganye, mirija yote imetoka, sasa utaniambia nitazaaje? Nikamwambia hivi hivi, unamjua Lazaro kwamba ni rafiki wa Yesu alafu alikufa? Ukisoma Yohana 11, Lazaro alikufa akakaa kaburini siku 4, anaunuka, yaani uhai umeondoka, alafu nyama ikaoza. Na ndio maana huwa nawaambiaga hata wagonjwa wa ukimwi, yaani ukitafakari miujiza Yesu aliyofanya kwenye Biblia, magonjwa tulio nayo hamna kitu. Nikamwambia hivi, wewe umekufa? Hamna. Umeoza? Hakuna. Sasa hiyo mirija tu. Nikamwambia sasa nakuuliza swali, hivi Mariamu, Bikira Mariamu Ambaye alikuwa ameposwa na Yusufu. Ukisoma Luka sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 35 inazungumza historia hii. Nikamwambia huyu alikuwa amechumbiwa kabla hawajakaribiana, yaani hawajakuwa na mahusiano ya tendo la ndoa. Biblia inasema kwamba alitokewa na malaika, malaika akamwambia utazaa mtoto. Ukisoma vizuri mstari 34 hadi 35, Mariamu akasema itakuwaje maana mimi sijui mume, bado ni binti sijajua mume, unaniambia we malaika nitazaa mtoto? Malaika akamwambia nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Ziko nguvu za Roho Mtakatifu zenye uwezo wa kuumba, zina uwezo wa kuweka sikio hata kama limekufa, au lina uwezo wa kuweka macho na kurekebisha miguu, lina uwezo wa kuweka figo mpya. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kuweka mapafu yaliyokufa. Ndio kazi yake Roho Mtakatifu. Nikamwambia dada, Roho Mtakatifu anaenda kuweka hiyo mirija iliyokatwa na madaktari. Akaniambia usiniambie uongo wewe mchungaji. Karabu sikiribu. Inawezekana uko hapo umekata tamaa. Nisikilize jioni ya leo, Yesu ana uwezo hata kama uzai utapata watoto ukitubu dhambi. Yesu anaweka watoto kwenye tumbo lililokufa. Korabasekerebokoto. Nisikilizeni wa Tanzania, yuko Yesu mtendaji, yuko Yesu na tumeachiwa Roho Mtakatifu. Umemwona wiki nzima akiponya, umeona akifungua watu. Huyo sasa ukiokoka, Roho Mtakatifu anashuka kwa nguvu, anatoa takataka zote za mapepo zinazokusumbua. Karabosekeribu. Yule dada sema, mchungaji, omba. Tukaanza kuomba, anza kuomba. Kaka, nikamwambia kaa, ukipiga magoti utachoka kwenye ofisi. Omba dakika 45 na asikia nisiache, nimuombee muda mrefu. Na ndio maana sisi tunang'oa vitu vilivyokaa muda mrefu. Kuna wengine walishakabidhiwa kwa babu zao. Kuna vitu vinavyokusumbua wewe kwa sababu tulikuwa hatujamjua Mungu. Kwa hiyo babu zetu na baba zetu walitupeleka kwenye mizimu. Yale maroho ya watu waliokufa ndio imetushambulia, inaharibu future zetu, inaharibu kila kitu. Kwa hiyo matokeo yake watu wanatembea na mizimu. Kwa hiyo inaathiri kiroho mpaka kimwili, na ndio yanayotokea sasa hivi. Na ndio maana lazima ujikabidhi maisha kwa Yesu, utubu dhambi, roho za mizimu zitoke zinazokutesa wewe. Ni roho za mizimu zinaondoaga mimba, zinaharibu mimba, zinaharibu biashara, zinaharibu kila kitu. Maroho ya mizimu ndio yanayetesa, kwa sababu tulikuwa tujamjua Mungu. Tunajua makaburini ndio kwa kupata baraka, makaburini kwenye miti ndio kwa kupata fedha, makaburini ndio kwa kupata watoto. Kwa hiyo tukipata watoto tunaenda kuwakabidhi kwenye makaburi, kwenye miti, kwenye mizimu, kwenye mapango, huko tuliko leo. Kwa hiyo hiyo inatesa watu wengi Tanzania. Lazima maroho ya mizimu ujue kwamba ina control mwanadamu, watu waliokufa mababu zako. Sasa usipookoka na kukubali kujazwa Roho, yatakutesa miaka nenda rudi, hutaweza kufurahia dunia. Ni heri ujue hilo. Nikaanza kuomba, kuendelea kuomba saa nzima, imefika na dakika 15 saa nzima, naendelea kukemea, naambia kemea, likalipuka pepo. Kuna watu wanatembea na maroho yanawatesa, wameshika nafsi zao, wanatembea na mashetani, hawajijui. Nisikilizeni wa Tanzania, sio kila pepo lazima lilipuke. Kuna aina mbili ya mapepo makubwa. Kuna mapepo unakuta yanalipuka, yaani ukikemea ni maoga hayo madogo madogo. Kuna mapepo mengine yalipuki, linakaa kimya, likikuingia hilo linakaa kimya, ila linajidhihirisha kwa tabia na mwenendo wako. Ndio maana unashangaa unamkuta mtu apende uzinzi, lakini pepo lile ikifika muda linamsukuma kwa wanaume.
Anazini na huyu, anazini na huyu, anazini na huyu. Au ikifika muda kama ni kijana anazini na huyu, anazini na huyu. Sio yeye, anajitahidi kuacha, lakini yuko under control. Nafsi yake amekamatwa na lile pepo, na mara nyingi haya huwa yalipukagi. Lakini unakuta mtu amevaa suti nzuri, anatembea, anaonekana smart, lakini yuko under control, anatawaliwa na roho hizo, anajinasua, anashindwa. Ndio maana unajitahidi kuacha uzinzi unashindwa, kwa sababu lile pepo limechukua nafasi, linakucontrol, unashindwa kujina, na uwezi hapo kutoka mpaka uokoke, ujazwe Roho, ujazwe Roho. Bila Roho, nataka nikuambia utashinda dunia hii. Kesho nitazungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu. Umeokoka sawa, umetubu sawa, lazima ujazwe Roho Mtakatifu. Acha na Ukristo wa kuingia kanisani na kusali, lakini hujabadilika. Wengi wanaingia makanisani na kesho ataingia, lakini maroho ya uzinzi, maroho ya ulevi, maroho ya ukahaba, maroho ya uchawi yamewakamata. Sio kwamba wanapenda. Nisikilize, dhambi ni nguvu ya uovu. Paulo alisema Warumi 7 mstari wa 14 hadi 24. Paulo anaeleza nguvu ya uovu, nguvu ya dhambi. Dhambi na nguvu, huishindi kwa akili. Dhambi ni roho. Paulo anaeleza nguvu hii ya dhambi kwenye Warumi 7:14 hadi 28. Anasema jamani, lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndio ninalolitenda. Na kama ni lile nilipendalo silitendi, bali lile bali ninalochukia ndio ninalolitenda, si mimi nafsi yangu, bali ni ile dhambi ikayo ndani yangu. Aya mwisho anasema, ni nani atakayeniokoa na mwili wa mauti? Kuna mambo unashurutishwa na shetani, sio wewe. Wewe unampenda Mungu, unamtaka Mungu, lakini iko nguvu ya dhambi. Hiyo nguvu ya dhambi mpaka Yesu aingie. Yesu akiingia anavunja hiyo nguvu ya dhambi, anavunja roho za mizimu, anavunja roho za mabibi, anavunja roho ulizorithishwa. Korabasekiribu. Yule dada kaja kupiga, unataka kutunyang'anya huyu? Unataka kutunyang'anya nini? Huyu tulikabidhiwa akiwa mchanga alipozaliwa, tuliletewa tutawale, tukae ndani yake tumlinde. Karabosaka. Alafu wewe unachukua tena, hatukutaka aokoke. Kwa nini aliokoka? Sasa ameokoka, na pia hatukutaka aolewe. Kwa nini ameolewa? Ndio maana unaweza kukuta familia inaambatana, huyu amezalishwa ameachika, huyu amezalishwa ameachika, au ameolewa ameachika, ameachika, ameachika. Kihesabu hiyo family spirit, roho ya ukoo inafuatilia. Usione kitu cha kawaida. Au kuna ugonjwa unakuta huyu ugonjwa huu kama ni kifua, kama sijui ni nini, hivyo hivyo hivyo. Au unakuta familia, unakuta huyu ameshia darasa saba, darasa saba, darasa saba, aliyefika form 4 amesurvive kweli, au chuo kikuu amepata shida. Kuna maroho. Sasa hatujajua elimu hii, lazima turuhusu Yesu. Kwani unataka kunyang'anya George? Kwa nini George? Huyu ni wa kwetu. Alipokata shauri, alipoolewa, tukasema tutamkomesha. Nikamwambia mlimkomeshaje? Akasema si unaona tumekata, tulimpeleka hospitali, tuliozesha kwanza hiyo mirija. Yaani ulitiwa ugonjwa na mashetani, yapo mashetani. Walitiwa ugonjwa wakaozesha mirija. Kwa hiyo ilivyooza madaktari wakasema hapa hakuna njia, lazima ikatwe. Wakakata mirija. Sema kwa hiyo huyu hatazaa tena. Nikaosema nyinyi mashetani, mapepo, nina mamlaka. Yesu amenipa mamlaka. Na mwalika Roho Mtakatifu aweke mirija. Usiweke, usiweke. Yesu ana uwezo wa kuweka Mirija. Yesu ana uwezo kuweka kizazi. Yesu ana uwezo kuweka masikio mapya. Yesu ana uwezo kuweka macho mapya. Ana uwezo kuweka kiviungo vipya hata kama vimekufa. Nisikilize jioni leo, mwamini uponyaji wa kimungu upo. Imeshindikana hospitali, lakini Yesu hajawahi kushindwa na yuko hai. Karaboseke. Kemea, kemea, kemea pale. Ondoka. Baada ya kuondoka kafunguliwa. Nikamwambia sasa pepo isirudi hapa kujaa roho. Unarudi kwa Yesu, sawa? Kama Mungu akajazwa roho. Amekaa miezi 8. Miezi 8 siku ananiambia mchungaji, ninajisikia malaria kutabika tabika. Ngoja nikacheka hospitali. Kwenda kucheka hospitali. Hospitali ya mkoa kule Mtwara. Daktari anamwambia una ujauzito. Yule dada akakataa. Yaani hata ukitaka simu yake nakupa. Yupo. Ana watoto wawili sasa. Yule dada akakataa akasema bwana, mimi nilitolewa mirija, nilishakatwa. Akasema kalete vyeti. Kuangalia yule daktari kuangalia akaona ni kweli, maana ilifanyika Muhimbili hiyo surgery. Unaona? Akasema we dada, huu ni muujiza, mshike huyo Yesu. Mwingine alienda Apollo India miaka 13 amekaa hana mtoto. Akaenda kupandikizwa, akatumia zaidi ya milioni 50 kwenda India na mume wake. Alikuwa anasema kahamia Mtwara. Alipohamia Mtwara akasikia tunafanya huduma pale za maombezi. Siku anakuja ni tajiri, ana hela zake, ni msomi. Anafanya Air Tanzania, ana uwezo wake. Siku hiyo unajua unaweza ukawa na pesa, ukawa na kila kitu, lakini kitu kidogo kikakutesa. Yule dada amekuja na gari asubuhi ofisini. Alipofika amepaka, namuuliza mchungaji yuko ofisini, akaingia. Alipoingia amefikia kula kwenye carpet tu ameanguka analia. Mchungaji jaji. Ninamnyamazia, ngambia nyamaza basi tuongee. Yeye ndio namkama na mkono ongeza spidi. Hizo jamani. Matatizo hayaondoki kwa pesa tu. Namhitaji Yesu. Nimalizie leo. Nikaona nimwache aliakalia hapo dakika 20. Anapumua. Nikamuuliza nini? Mtoto mchungaji. Mtoto. Nikamwambia mtoto nini? Unajua heshima ya mwanamke asipokuwa na mtoto katika mila za Kiafrika tuna changamoto tofauti na wenzetu weupe. Apate asipate hamna shida, lakini Afrika mawifi ndugu vidole. Si mnajua kina mama wana maneno hao mawifi na jamaa wanampressurize mwanaume mpaka anaweza akaacha mwelekeo. Sina raha, nina kila kitu. Mtoto ndio akaanza kunipa historia kwamba alienda India akafanyiwa surgery, wakamweka sijui mirija pia wakapandikiza na mtoto. Ilipofika ndani ya mwezi mmoja na nusu mimba ikaporomoka. Miaka 13. Nikamwambia sasa haja yako nini? Mimi nikamwambia sasa sisemi. Nakupa klipu mbalimbali za watu ambao tumewahudumia, uwasikilize, tatizo lako ni dogo. Yeye ilikuwa sio kwamba hashiki mimba, yeye ilikuwa sio mirija. Yeye ilikuwa hashiki mimba. Nikamwambia sikiliza watu waliotolewa mirija na vizazi. Haya sikiliza. Akasikiliza, kaanza kulia. Nikamwambia sasa wewe ni kitu kidogo. Mimi nakuombea tu kwa jina la Yesu, pokea kwanza uokoke, tubu dhambi ili Yesu atusikie. Tubu dhambi. Nimekubali. Muongoze ya toba. Muombea kwa jina la Yesu, pokea, nenda. Tayari. Ananiambia tayari. Kwani mpaka tucheze cheze manyanga nyanga, niruke ruke. Sisi tunasikiliza rohoni. Tunapokuambia umepona, pokea. Sio lazima turukeruke na tutoe sauti kubwa. Sikiliza hili neno, amini neno, lina uwezo, lina nguvu. Karabose kerebo. Yule dada amekaa ndani ya miezi 6 kaconceive, yani akashika ujauzito. Leo ana mtoto. Sasa tukisoma yale maandiko, Petro, ninapomalizia, Petro aliona miujiza mikubwa ya Yesu alipokuwa anatembea naye, akagundua mama mkwe wake amelala kitandani. Wewe unajua ndugu zako wengi wanaumwa, wanateseka, hujawaalika kwenye mkutano, hujawaambia neema hii.
Akaona kwa nini tabike, nimesumbukia hospitali za wakati huu, sasa namchukua Yesu. Yesu alipofika kule, Biblia inasema akaweka nini? Mkono, homa ikamwacha. Yesu hakumnywesha mafuta, hakumpa sabuni, hakumpa kitambaa, hakumpa udongo, aliweka mikono. Na ndio maana ukisoma Marko 16 kuanzia mstari wa 15, agizo la Yesu anasema enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitaambatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, wataweka mikono juu ya wagonjwa. Hatukuambia kuwanywesha watu mafuta na maji, yanatoka wapi hayo? Muulize jirani yako, hivi yanatoka wapi hayo? Hujaambiwa kuwanywesha maji mafuta. Na kwenye Biblia yako maeneo mawili, kwenye kitabu cha Marko ambapo wanafunzi walipaka mafuta na kitabu cha Yakobo. Hatuwezi kujengea fundisho mafunuo. Mimi naweza nikapata ufunuo, nimeombea wengi vitambaa na nini, kila kitu wanaleta, wanapona watu. Au naweza nikapata ufunuo, nipe maji yangu hayo kidogo ili ujumbe wangu uende vizuri, nifungulie. Naweza nikapata ufunuo kwa ajili ya mtu mmoja, kwamba nikaombea haya maji. Haya maji sio kwamba ndio kila kitu. Yaani kinachoingia hapa kwenye maji ni nguvu ile niliyoombea, upako. Na baada hapa hamna kitu kingine. Lakini katika maji haya siwezi kuwapa nyinyi watu wote hapa maji ndio kwamba ndio yatapona. Na hii ni ukosefu wa mafundisho sahihi, doctrine sahihi. Watu wanajengea ufunuo fundisho. Mimi naweza nikapata ufunuo kweli, lakini siwezi kujengea ufunuo. Sasa shida iliyoko leo, watu wote hapa ni haya, nitaleta katoni za maji hapa, nitauza chumvi sijui nini, nitaleta kwamba chumvi ya upako, chumvi ya kuondoa laana, chumvi ya kuondoa mikosi, wote nitawapeni hapa. Huo ni uganga, ni uchawi. Watu wanaamini maji, na ukisikia watu wote hawa, shetani alivyo mjanja, yaani anasema nilikunywa maji mtumishi wa Mungu. Kwa maana nimepewa mimi ndio kama mimi ndio mwenye matatizo, basi nakunywa, nimeelekezwa, nakunywa damu ya Yesu. Alafu nilishaambiwa kwamba nikifika ninawe maji hayo ya upako, damu ya Yesu. Alafu nanawa na mengine damu ya Yesu. Alafu ya pili naambiwa nimwage kwenye chumba, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Wachawi hawawezi kwa damu ya Yesu, wachawi hawawezi. Kwenye chumba cha biashara naenda, wateja waje kwa damu ya Yesu, wateja waje, wateja waje. Yaani unawanga mchana mchana, alafu shetani alivyo mjanja, chukua mke wako, atawaleta watu wake. Akiwaleta unakuja kani Jumapili, yaani mtumishi, yaani nimefanya biashara, yale maji ya upako sio Yesu, sio nani? Jamani, hawa ni manabii wa uongo wa siku za mwisho waliotabiriwa. Acha karabosaka, walitabiriwa watapotosha watu wasiliamini neno la Mungu. Na ndio maana hawasemi Yesu, hawasemi, yani wanawafunga watu waseme ni maji tena mwingine manabii wanayeaminika duniani na watu wanaamini. Ukisema unasema una challenge. No, hawafati neno. Ndio maana Yesu alisema utaweka mikono juu ya wagonjwa. Yesu alijua tutakuwa waganga wa kienyeji, tutabeba madumu ya mafuta, tutabeba madumu ya maji. Ndio maana hakutumia kama fundisho. Shangilia Yesu hapo. Acheni kuibiwa, acheni kuuziwa maji. Na hili ni tangazo la Roho Mtakatifu. Unajua hayo maji yametoka wapi? Mama mmoja anapomalizia, jamani, na shuhuda nyingi.
Nimeona mengi miaka 35 kwenye huduma. Mama yule alikuwa na miaka 48. Alikuwa hajapata mtoto. Ni tajiri kule Mtwara. Siku naye akaja. Alipokuja amekaa na mume wake miaka yote hajapata mtoto. Akasikia tunaombea. Alipokuja, mchungaji, na shida ya mtoto. Amechoka. Ndoa ina matatizo. Nikamwambia shida yako nini? Hiyo tu. Basi alipokuja wakati naomba, naonyeshwa Prado la kijani, Land Cruiser jipya. Sasa ninaomba hivi naona Prado limekaa nyuma yake. Nikamuuliza Yesu ni nini? Ananiambia ninampa gari. Mwambie nampa gari. Nikamwambia kwa habari ya mtoto, alisema tayari nimeshafanya. Nikamwambia mama tayari, wala sikuomba sana. Nikamwambia mama, unapokea gari wiki hii. Sema mimi? Magari ya mume wake anayo, lakini alikuwa na gari. Kumbe Mungu alimkamata mume wake, ameagiza gari Japani. Mimi haiwezekani. Kwa sababu mume wangu ana mambo mengi, nilimuomba muda mrefu, nikamwambia unapata gari. Sijui linatoka wapi, sijui kwa mume wako wapi. Unapata gari. Na mtoto nikamwambia tayari. Sasa kilichotokea baada ya wiki moja kupita, mume wake anampigia simu, anamwambia pokea parcel fulani, kifurushi fulani hapo, kuna mtu nimemtuma. Kuja, linakuja gari na dereva kutoka Dar es Salaam, limepaki pale. Anapewa kadi, majina ni yake. Alianguka chini po. Kweli Yesu upo. Akanipigia simu, Mchungaji George, uko wapi? Nikamwambia niko kanisani. Yale uliyoyasema yametimia. Nikamwambia kulikoni? Nakuja huko huko. Mimi kukaa kidogo naiona gari hiyo ya kijani cha ile ile niliyoiona kwenye vision, kwenye maono. Amekuja mpaka kanisani. Nikamwambia sasa hii ni ishara. Na Mungu alifanya hivyo kama ishara. Nikamwambia hii ni ishara. Kwa hiyo naamini. Mtu anasema sasa ninaamini. Sasa akawa anaendelea, nikamwambia njoo hudhuria kanisani kama. Amehudhuria kama miezi miwili. Mbona bado? Nikamwambia usiwe na haraka. Mtaani wakaanza kumwambia, utabaki unaendesha magari hivyo hivyo. Siku ya kuzaa wewe, wanadamu wabaya. Wanaambia siku ya kuzaa wewe, bata watavaa viatu. Wanadamu wamekusemea mabaya. Nataka nikwambie Mungu anaenda kukuinua. Akaniambia mchungaji, wananiambia tabakia tu kuendesha magari na vitu vya thamani, lakini wameniambia bata siku ya kuzaa mimi bata watavaa viatu. Nikamwambia sasa watamuona Yesu. Baada ya kukaa kama miezi 9 hivi, yule mama akashika ujauzito. Wakageuza maneno. Waswahili hao wanadamu. Wanadamu huwa wanageuza maneno. Aliposhika ujauzito anamuona tu anatembea vizuri, anatembea vizuri. Wakageuza. Akasema, huyu amemchiti mume wake, amebeba nje. Yaani ameiba nje, ametoka nje ya ndoa. Nikamwambia sasa Mungu atawaonyesha. Anazaliwa mtoto anafanana na baba yake, mweupe rangi ile. Funga midomo. Na leo ana watoto wawili. Leo ni zamu yako. Yesu yupo kukuponya. Usikate tamaa kwa biashara yako, kazi yako, shughuli zako. Wewe mwamini tu, mwamini tu, mwamini tu, mwamini tu. Atafanya yote. Amekusudia mema siku za mwisho juu ya wale wanamkimbilia. Simama juu, simama juu jamani, muda.